إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، روى الإمام البخاري ومسلم رحمة الله تعالى عليهما في صحيحيهما من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: انطلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم في طائفة من أصحابه. Amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, rahma za Allah ziwe kwao wote wawili, kutokana na masimulizi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, amesema alitoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ta'ifatin min ashabi, akiwa na kikundi kidogo cha masahaba wake, amidina ila suqi Ukadh, wakiwa wanakusudia kwenda katika soko la Ukadh. Na soko hili lilikuwa ni katika masoko mashuhuri sana katika mji wa Makka tokea zama za jahiliya, linajulikana kwa jina Suku Ukadh. Kwa hiyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametoka yeye pamoja na masahaba wake wakiwa wanakusudia kwenda katika soko la Ukadh. Waqad hila baina shayatin wa baina khabari samaa. Katika kipindi hicho ilikuwa tayari pamekusha kuwekwa kizuizi baina ya mashaitani na baina ya habari za mbinguni. Hawa mashaitani ambao wanaitwa mustariqu sam'i walikuwa ni wezi, wanakwenda kuiba habari za mbinguni ambazo Allah tabaraka wa taala huwaeleza malaika wake, hasa wale ambao wanakuja kufanya matukio duniani. Anawapa habari kwamba duniani sehemu fulani, muda fulani, kafanyeni tukio fulani. Wale wajumbe walipokuwa wanasikia ujumbe ule wa Allah tabaraka wa taala, basi wanakuja kufanya utekelezaji duniani. Sasa ilikuwa mashaitani wanakwenda mbinguni, wanarandaranda, wakisikia ile habari wao wanaiba ile habari haraka sana, wanaipeleka kwa waganga wa kienyeji, makuhani. Wanaipeleka habari ile kwa makuhani, alafu wanatia uongo 99 pamoja na ule ukweli mmoja ambao wameusikia kutoka mbinguni.
Alafu anakwenda kuwashawishi wale wahusika wa tukio lile ambao wameshasikia habari zao kutoka mbinguni, waende kwa yule kuhani wakapate habari, na wakienda kwa yule kuhani wanapata habari ya ule ukweli mmoja ambao ukweli utakuja kutokea na uongo 99. Wanaamini ule uongo 99 kwa sababu ya ule ukweli mmoja. Sasa anasimulia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, katika tukio hili palikusha kuwekwa walinzi mbinguni, pamekusha kuwekwa kizuizi mbinguni. Hawa mashaitani hawana tena fursa na uhuru wa kwenda wakirudi wakisikia maneno na kuja kuyafanyia fasadi kama hivi ambavyo tumeeleza. Waqad hila baina shayatin wa baina khabari samaa, na palikuwa pamekwisha kuzuiliwa baina mashaitani na baina usikivu wao wa habari za mbinguni. Wa ursilat alaihim shuhab, na ilikuwa tayari pamekwisha kuwekwa silaha ambayo ni vimondo vya moto kwa ajili ya kuwaunguzia wale watakaothubutu kujaribu kwenda kusikiliza zile habari. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, farajaat ash-shayatin ila qaumihim, wamekwenda kwenye safari zao za wizi wa usikivu wa habari za mbinguni, wakakuta tayari pamekwisha kuwa na kizuizi. Wakarudi wale mashaitani wa mwanzo waliokwenda kwenye safari ile, wakarudi kwa watu wao, faqalu malakum, wakarudi kwa wenzi wao wakawaambia, yani wale wenzi wao wakawaambia wale waliokwenda, malakum, mna habari gani, mna nini leo? Faqalu, wale waendaji wakasema wakijibu, hila bainana wa baina khabari samaa, habari mpya tulionao ni kwamba tumezuiliwa baina yetu na usikivu wa habari za mbinguni. Kila tukitaka kwenda tunakuta kizuizi, alafu tunaona kuna vipande vya moto vimewaka vinatulenga sisi. Wa ursilat alaina shuhab, na tumetumiwa vimondo kwa ajili ya kutunguza. Qalu, wale waliouliza swali mwanzo wakasema kuambia wale waliotoka safarini, ma hala bainakum wa baina khabari samaa illa shay'un hadath, hakuna kilichozuia baina yenu na baina kusikiliza habari za mbinguni isipokuwa kwa vyovyote itakuwa kuna tukio limetokea. Haya mabadiliko ambayo yameonekana ya ghafla hayakuja bahati mbaya, kuna kitu kipya kimetokea ndiyo kimesababisha haya mabadiliko. Fadribu mashariqa al-ardi wa magharibaha, haya tawanyikeni, nendeni mashariki na ya ardhi na magharibi yake. Fandhuru ma hadha alladhi hala bainakum wa baina khabari samaa, nendeni mkatafiti kimetokea nini ambacho kimezuia baina yenu na baina kusikiliza habari za mbinguni. Nendeni mkafanya utafiti, mtuletee habari za yakini kwamba nini ambacho kimetokea. Fansarafa ulaika alladhina tawajjahu nahwa Tahama, wakatawanyika pande mbalimbali, lakini kuna kipote kimoja kikaelekea katika upande wa Tahama, mji uliopo katika eneo la Maka, uelekeo wa upande wa Yaman. Wakaelekea katika eneo hilo la Tahama ambako ndiko karibu na soko la Ukadh. Anasema Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa binakhlatin, katika upande ule walioelekea katika upande wa Tahama ndiko alikokuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa katika eneo la Nakhla, amidina ila suqi Ukadh, bado wakiwa hawajafika katika soko la Ukadh, wanaelekea katika soko la Ukadh Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na baadhi ya masahaba wake. Wa huwa yusalli bi ashabihi salat al-fajr, akiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaswali na masahaba wake katika salatu alfajiri. Faqalu, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali na masahaba wake katika salatu alfajiri na anasoma Qur'an, falamma sami'u alquran istama'u lahu, waliposikia Qur'ani inasomwa wakasogea karibu kusikiliza. Faqalu Hadha wallahi alladhi hala bainakum wa baina khabari samaa, wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, wallahi lile ambalo tulikuwa tunalitafuta ndio hii tumelipata. Mnasikia hiki kinachosomwa hii ndio kitu ambacho kimezuia baina yetu na baina ya kufuatilia habari za mbinguni. Lile ambalo tulikuwa tunalitafiti tumelipata, tatizo lipo hapa. Mnasikia hiki ambacho kinasomwa, hiki kitu hatujawahi kukisikia hata mara moja. Hiki kitu ni kitu kigeni kwetu, ni kitu kipya. Kwa vyovyote patakuwa pana jambo jipya limezuka kwa hiki ambacho tunakisikia kinasomwa. Fahunalika, basi pale katika tukio lile, hina rajau ila qaumihim, wakageuza wakarudi kwa watu wao. Waliporejea kwa watu wao, faqalu ya qaumana, wakasema kuambia watu wao, enyi watu wetu, inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu, inastaajabisha, yahdi ila rushd, tena inaongoza katika njia iliyonyoka. Faamanna bihi, na sisi tumeiamini hiyo Qur'an, walan nushrika birabbina ahada, na kuanzia sasa hatutaki tena kumshirikisha Mola wetu kwa jambo lolote. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii imetajwa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Ikhwani fil iman, al-jan washayatin kanu yukarriruna ziyarata an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam liistima'i al-Quran. Hawa majini na hawa mashaitani walikuwa wakikariri ziara zao kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ajili ya kwenda kusikiliza Qur'an. Rawahu al-Imam at-Tirmidhi fi jami'ihi wal-Imam al-Bazzar fi musnadihi wal-Imam al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahaha hadhihi ar-riwaya al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala ala al-jami' fi Majma' az-Zawaid fi Sahih al-Jami'. Amesahisha riwaya hii al-Imam al-Albani rahimahullah wa rahmatullahi ala al-ulama jami'an katika Sahih al-Jami'. Ameitaja pia al-Imam Ibn Hajar al-Haythami katika Majma' az-Zawaid kutokana na masimulizi ya Jabir ibn Abdullah ibn Amri ibn Haram radiyallahu ta'ala anhu, radiyallahu ta'ala anhuma. Anasimulia Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kharaja huwa ma'a ashabi faqara'a alayhim surat ar-Rahman. Kuna siku nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alitoka yeye pamoja na masahaba wake, walipokuwa katika majlis, miongoni mwa majalisi zao, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasoma Qur'an katika suratul Rahman min awwaliha ila akhiriha. Alisoma suratul Rahman mwanzoni mwake mpaka mwishoni mwake. Aliposoma alayhi salatu wassalam, fasakatu, wakasikiliza Qur'ani ile majini wakanyamaza. Faqalu laqad qara'tuha ala aljinni lailatal jinn. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilisoma siku hii sura hii katika ule usiku wa kukutana na majini. Fakanu ahsana mardudan minkum, nilipoisoma sura hii katika ule usiku wa majini, wao wakawa ni wasikivu wazuri, tena ni wenye majibu mazuri kuliko hata nyinyi. Kuntu kullama ataitu ala qawlihi subhanahu wa ta'ala, nilipoisoma katika usiku wa majini, kila pale nilipoisoma suratul Rahman nikafikia kwenye aya katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Aya hii imekariri sana katika suratu Ar-Rahman, amekariri sana Allah tabaraka wa taala, kila akitaja neema fulani anakariri maneno haya, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Ni katika neema gani ya Mola wenu enyi majini na wanadamu mnaikataa kuwa sio neema ya Mola wenu? Anasema alayhi salatu wassalam, kila pale nilipokuwa nasoma aya hii, qalu la shay'in min ni'amika rabbina nukadhib, la shay, hakuna chochote, min ni'amika, katika neema zako, rabbuna, ewe Mola wetu mlezi, nukadhibu, falakal hamd, Hakuna neema yoyote miongoni mwa neema zako ewe Mola wetu mlezi ambayo tulikuwa tunaikataa. Hakika wewe ndiyo mwenye kuhimidiwa kwa neema zote ewe Mola wetu. Ikawa ni wasikivu wazuri, tena wanajibu majibu mazuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, li'annahu rasulu thaqalaini, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume aliyetumwa kwa majini na wanadamu, kama ilivyokuwa alipatikana Abu Bakr as-Siddiq, awwal man saddaqa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa amana bihi, mtu wa kwanza aliyemsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwamini, hata summiya siddiqan, mpaka akaitwa kwamba ni msadikishaji mkuu. Hata majini pia walikuwa mfano wake kama hivi, walikuwa miongoni mwao wasikivu wazuri, tena walinganiaji waliokuwa wanasikiliza, na wakitoka pale wanakwenda kulingania kwa watu wao, kuwalingania kwamba fuateni uongofu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kama mtakapokuja kuona katika hutuba hii. Ikhwani fil iman, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema mtukufu, ya ma'shara aljin wal ins, enyi kundi la majini na wanadamu, alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, hivi hawakukujieni mitume kutoka kwangu ambao wanatokana na nyinyi jinsia ya majini na wanadamu, yatluna alaykum ayati rabbikum, ambao hao mitume hao yakusuna alaykum ayati, walikuwa wakikusimulieni aya zangu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na walikuwa wakikutahadharisheni kutokana na kukutana na siku yenu hii ambayo mmeisikiliza leo, mmekutana nao leo. Qalu, watajibu majini siku hiyo ya Kiyama, shahidna ala anfusina, si tumeshuhudia katika nafsi zetu kwamba ni kweli mitume walikuja wakatulingania na sisi tulimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Basi hapo wataambiwa wagharratuhumul hayatu dunya, miongoni mwao waliokataa ujumbe wa Allah walidanganyika na maisha ya dunia. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, wale ambao hawakumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walishuhudia katika nafsi zao kwamba wao walimkufuru Allah tabaraka wa taala kwa kuwakataa mitume wa Allah jalla wa ala. Hii ni aya katika suratu Al-An'am aya 130, na imekuja riwaya katika Sahihu al-Bukhari ambayo anaisimulia Abu Huraira, radhi za Allah taala ziwe juu yake. Qala, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atani wafdu nasibaini, walinijia mimi kundi la viumbe wawili baina majini na wanadamu, ambao wao walikuwa ni majini wa ni'amul jin, ambao walikuwa ni majini wa bora. Fasaluni zad, alafu akaniomba niwatafutie chakula, kwa sababu wao ni waumini, hawali tena vile vyakula vya kijini jini. Fada'autu llaha lahum alla yamuru bi'admin wala rawthatin illa wajadu 'alayha ta'ama, nikawaombea kwa Allah tabaraka wa taala wasipite katika mifupa yoyote na kinyesi, isipokuwa wapate katika hiyo mifupa pamoja na vinyesi chakula chao. Ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewahudumia hao majini, sio katika wahai tu, hata katika maisha yao ya kawaida. Ikhwani fil iman, taswira ambayo tupo nayo kuhusiana na majini na mitazamo mingi ambayo tumerithishwa kutokana na mitazamo ya mababu na mababu ni mitazamo yenye makosa. Majini hawa wapo miongoni mwao mpaka maduatu ila Allah tabaraka wa taala, walinganizi wa dini, wapo talabatul ilmi, wanafunzi ambao wanasoma Qur'ani na Sunna, na hakika ya mambo wapo miongoni mwao masalafi, wapo miongoni mwao masufi, kuna wengine mubtadia, wapo kama tulivyokuwa sisi binadamu, wana matabaka pia nao katika dini zao, na wapo miongoni mwao Wakristo, wapo miongoni mwao Mayahudi, wapo miongoni mwao la dinia ambao hawana dini kabisa. Kwa mjadala au mijadala inaendelea kuhusiana kwamba je, inafaa kuwatumia majini? Swali la msingi la kuuliza, hao majini unaokusudia ni majini wapi? Na kama ni majini waumini wa kweli wamemwamini Allah na mtume wake, je, wanaweza wakatumikishwa na mwanadamu au wanatumikishwa na Mola wao? Watakapokuwa wanatumikishwa na Mola wao, je, wanaweza wakafanyia khidma binadamu wenzao?
Majini wapo miongoni mwao maduati ila Allah tabaraka wa taala ala basira, walinganizi wa dini ya Allah tabaraka wa taala, wanalingania kwa ilmu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ahqaf kuanzia 29 mpaka aya 32, wa idh sarafna ilaika nafara minal jinn, kumbusha habari hii ewe Muhammad, tulipowaelekeza upande wako wewe, nafara minal jinn yastami'una alquran, kikundi fulani cha majini wakaja kusikiliza na kujifunza kwako Qur'an. Falamma hadaruhu qalu ansitu, walipohudhuria katika majlisi yako wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, nyamazeni msikilize, sababu adhabu ya Qur'ani inaposomwa inatakiwa wasikilizaji wanyamaze. Adabu hii majini pia waumini walikuwa nayo. Falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin. Ilipomalizwa kusoma ile Qur'an, wale mabwana pale pale wakasilimu, wakatoka pale pale wakaenda kwa watu wao mundhirin, wakiwa ni waonyaji kwa wale wenye kufanya maovu wanawaonya kutokana na adhabu ya moto, na wale wenye kufanya mema wanawapa bishara njema kwamba kuna rahma ya Allah tabaraka wa taala na pepo yake. Wallau ila qaumihim mundhirin, wakawa wanaambia ya qaumana, enyi watu wetu. Faqalu qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika sisi tumekisikiliza kitabu kipya kilichoteremshwa baada ya Musa alayhi salam, musaddiqan lima baina yadayhi, chenye kusadikisha yale yaliyopo katika zama za Musa alayhi salam, yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Kitabu hicho kinaongoza katika njia ya haki na kinaongoza katika njia iliyonyooka. Wakaendelea kuambia watu wao, ya qaumana, enyi watu wetu, ajibu da'i Allahi, jibuni wito wa mlinganizi wa Allah ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ndugu zenu katika majini tuliokuja kuwalinganieni kuhusiana na Uislamu. Ajibu da'i Allahi wa aminu bihi, alafu muaminini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah atakusameheni madhambi yenu ambayo mmeyafanya, wa yujirkum min adhabin alim, na atakukingeni kutokana na adhabu yenye kuumiza siku ya Kiyama. Waman la yujib da'i Allahi, na yoyote asiyejibu wito huo Allah tabaraka wa taala, falaisa bimu'jizin fil ard, hataweza kushinda katika ardhi, walaisa lahu min dunihi awliya, na ye hatakuwa na msimamizi kinyume na Allah tabaraka wa taala. Ulaika fi dhalalin mubin, watakaofanya upinzani huu hao wapo katika upotevu uliokuwa wazi. Hawa ni maduati wa kinini? Maduati wa kijini. Sasa majini yenu mnaowatumia nyinyi, kazi yao kuwaelekezeni tu katika mambo ya ovyo ovyo, hawalinganii kheri, hawaambie nini shirki, hawaambie nini bid'a, hawaambie nini hii ni batil. Hao kazi yao kuwatumikieni na mapetepete yenu tu yale. Hao majini hao watakuwa ni mashetani waovu, na kama watakuwa ni mashetani waovu, iweje nyinyi iwe halali kwenu kidini kuwatumia majini kama hao? Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa sallallahu wa sallama ala imamil mursalin نبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله تبارك وتعالى ومتابعة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم واتباع طريق سلفنا الصالح. أيها المؤمنون، الجان la ya'lamuna al-ghaib, enyi waumini, majini hawajui ghaibu, hawajui mambo yaliyofichikana, kiasi ambacho hata kama inatokea jambo lipo mbele yao linatokea na wanaona kwa macho, lakini hawajui kilichopo ndani ya lile jambo. Na hii ni hakika allati sarrahat al-Qur'an bihi, sarahat al-Qur'an bihi, Qur'ani imeweka wazi hakika hii katika kisa cha utumishi wa hawa majini kumtumikia Suleiman alayhi salam. Kama mnavyofahamu, Suleiman alayhi salam alimuomba Allah tabaraka wa taala dua, rabbi hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ewe Mola wangu Nipe mimi ufalme ambao haufai kupewa mtu mwingine yoyote baada yake. Allah asema fasakharna lahu arriha, tukamwepesishia yeye upepo, tukamwepesishia majabali, ikawa kila kitu anafanya anavyotaka yeye, hata majini na mashaitani, hata wadudu chungu pia wakawa wanamtumikia. Sasa Allah tabaraka wa taala katika sura 7 anaelezea tukio hili kuanzia ya 13 mpaka ya 14, na imeanza juu kidogo kabla hiyo ya 13, kwenye 12, 13 mpaka 14, lakini mimi nimechukua ya 13 na 14. Allah jalla wa ala anasema ya'maluna lahu ma yasha. Hao mashaitani na majini walikuwa wakifanya majukumu yao kwa Suleimani alayhi salam, ma yasha, chochote alichokuwa anakitaka Suleiman, hawa majini walikuwa wanafanya kazi hizo, min mahariba, kama kumtengenezea Suleimani mihrab wa tamathila, na kumtengenezea Suleimani masanamu, wa jifani kaljawab, na kumtengenezea hazina fulani ya vitu vya thamani, wa kuduri rasiyat, pamoja na vyungu ambavyo vilikuwa vimekita vizuri. Allah anasema i'malu ala Dauda shukra, tendeni enyi familia ya watu wa Daud kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hizi mbalimbali ambazo aliwaruzukuni. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, lakini wenye kushukuru katika waja wake ni wachache sana. Allah anasema falamma qadaina alayhi al-mauta, tulipomhukumia Suleimani kufa akiwa amekaa katika kiti chake cha enzi, ameegemea fimbo, anawaangalia mashetani wanafanya kazi, wanahenyeka kuliani, kushotoni, mashariki na magharibi, yeye akiwa amekaa, wanajua kwamba mfalme wao bado anaendelea kuangalia na kuwachunga. Allah tabaraka wa taala anasema falamma qadaina alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi taakulu min sa'ati. Tulipomhukumia Suleimani kufa, alikufa pale alipokaa kwenye kiti chake. Hawakugundua wale majini, wanaendelea kufanya kazi, wanaendelea kuteseka, wanaenda wakirudi, wanajua Suleimani anawaangalia, yupo mbele yao, kafa na hawajui. Ma dallahum ala mautihi, hakuna kilichowajulisha majini wale kwamba Suleimani amekufa, illa dabbatul ardi taakulu min sa'ati, isipokuwa mchwa, wadudu wa ardhini ambao ni mchwa walikuwa wameanza kula ile fimbo yake, wameila ile fimbo mpaka fimbo ikamegeka, alafu ikadondoka, kwa sababu alikuwa ameegemea fimbo, akaporomoka Suleimani alayhi salam akiwa maitani, amekufa. Yaani chukulia tendo la kwamba amekaa ameegemea fimbo, wale mabwana wanaendelea kufanya kazi, amefikiwa na mauti, wale mabwana wanaendelea kufanya kazi, lakini imefikia wakati mchwa ameanza kula fimbo mpaka wanamaliza ile ncha ya fimbo inadondoka, wale mabwana bado wanafanya kazi, wanajua bado Suleimani yuko na wanamuona, wanaona kwamba bado yupo hai. Allah anasema falamma kharra, alipoporomoka Suleimani alayhi salatu wassalam akiwa maiti, tabayyanatil jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaib ma labithu fil adhab al-muhin, lau kama wangekuwa najua ghaibu, mambo yaliyofichikana, wasingebakia katika adhabu yenye kufedhehesha. Ma labithu fil adhabi almuhin, wasingeendelea kubakia kwenye adhabu yenye kufedhehesha. Allah amehabiri kwa mtindo kama huu, wamekaa mbele yao wanamuona Suleiman lakini hawajui kama amekufa. Alafu ita anakudanganya, umelala zako nyumbani kwako, sijui ni wewe au mke wako akapandisha mashetani, mashetani anasema huku kwenye dari kuna uchawi, msilale hapa leo, ondokeni. Alafu saa 8 za usiku mnaenda kutafuta bodaboda, mnatoka mnaondoka, mkiulizwa mbona usiku wa manane kama hivyo, sasa ah bana, mashetani ya mke wangu amepanda, amesema kwenye dari kuna uchawi, tuondoke. Hivi mashetani wanajua uchawi kwenye dari? Wameshindwa kumuona mfalme wao Sulemani kakaa mbele yao mpaka anakufa. Haya maradhi haya, walipojua mashetani sisi ni wadhaifu kiasi hiki na tuna ugonjwa wa maradhi kiasi hiki, wakatutumikisha sana. Kuna watu ambao halali mpaka avae kaniki kwa sababu ameambiwa na majini, na hao mabwana wenye mapete hao, mapete hao, yani wale mabwana wafanye jambo lolote mpaka ile pete yake ipo hapo mkononi. Ikitokea amekwenda sehemu kaisahau ile pete, hata kama kasafiri, ujue safari yake anaivunja hapo hapo, anarudi kwenda kuchukua pete, kwa sababu pete yake ndio uhai wake, jini wake kamwambia hivi. Mal asaf, kuna baadhi ya watu ambao tupo nao ndani ya miji yetu, tena wamepewa dhima kubwa ya kusimamia Uislamu, kama ni mashehe wa mikoa, kama ni mashehe wakubwa, kama ni mashehe wa kadha wa kadha. Akishakabidhiwa tu anaenda zake sehemu fulani, sitaki kuitaja, inafahamika, anakwenda kuchukua pete ya kumuongoza kuongoza katika ule usimamizi aliopewa. Hao ndio maimamu wetu wanaswalisha.
Alipopewa uimamu, kateuliwa kwa imamu, kaenda mji fulani kwenda kuchukua pete ya kumsaidia kuongoza uimamu. Imamu wenu ambao anawasalisheni kwa muongozo wa pete ya majini. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ikhwan, muda umekwenda sana, lakini kuna baadhi ya fawaid ambazo nimezizalisha kutokana na kisa hiki cha majini kusikiliza Qur'an. Faida kama tano kwa haraka haraka. Ya kwanza, bayanu fadli aljahri bilquran wa isma'ihi baina alkhalq, fadhila za kuidhihirisha Qur'ani na kuisikilizisha kwa viumbe. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingekwenda kusoma ile Qur'ani kwenye ile salatul fajr au katika majlisi hii amekaa na maswahaba wake anasoma Qur'ani kwa sauti, hawa mashetani wameenda kufanya utafiti kujua nini kilichozuia baina yao na baina kabari ya mbinguni, wangeweza kuongoka kwa Qur'ani. Isomeni Qur'ani, idhihirisheni Qur'ani, isikilizisheni Qur'ani. Kuna wengi wanaongoka na hiyo Qur'ani ambayo mnaisoma, alafu nyinyi mtakuwa ni sababu ya uongofu wao. Kwa faida ya kwanza ni hiyo, fa in lam yahtadi bihi insiyu, ikiwa kama ikatokea kwamba binadamu akuongoka na hiyo Qur'an, faqad yahtadi bihi jinniyun, anaweza akaongoka na hiyo Qur'an ambayo unaisoma hata kama atakuwa ni jini. Faida ya pili, man arada al-wusula ila al-haq, mtu yeyote ambaye anakusudia kuitafuta haki na kuifikia, wasuluki tariqi almustaqim, na kufika katika njia iliyonyoka, faliyastami alquran waliyahtadi bihuda, asikilize Qur'an, aongoke kwa mwongozo ambao anausikiliza kutoka katika Qur'an, fa innahu kafilun binaili dhalika alghaya. Qur'ani ni dhamana ya kufikia katika malengo haya. Faida ya tatu, alihtida bilquran yahtaju ila insati wa tadabburi. Kuongoka na Qur'an kunahitaji usikivu wa umakini, lakini mazingatio wakati hiyo Qur'an inasomwa, wa irahati liwasaili atashwish wa dhihabi at-ta'ammul, na kuondosha wasail ambazo zinasababisha mtu kushawishika wakati Qur'an inasomwa na mambo mengine, na kuondosha mazingatio katika Qur'an. Viondoshe vitu vyote ambavyo vinaondosha kusikiliza Qur'an, vinakushawishi na kukuondoshea mazingatio katika Qur'an. Lakini faida ya nne, almuhtadi bilquran as-sadiqu fi istiqamatihi la yaq'ud an at-taharruki fi da'wati an-nas. Mtu ambaye ameongoka na Qur'an lakini ni mkweli katika istiqama yake, huyu hakai, hatulizani, muda wote anataharak katika kuwalingania watu ila al-Islam wa taa, anawalingania watu katika Uislamu na kumtii Allah tabaraka wa taala biqadri istitaa, kwa kiwango ambacho atawafikiwa na Allah jalla wa ala. Fa haula aljin as-salihun, hao majini waliokuwa wema, intalaqu baada istima'ihim alquran, waliondoka baada ya kusikiliza kwao Qur'an, ila qaumihim mundhirin, wakaenda kuwalingania watu wao, wa muraghibina lahum bil Islam, wakawapendezeshea watu wao, yani majini wenzao, Qur'ani na Uislam, wa munibina ala hadha alkalam bi ablaghi sana, lakini wakawa ni wenye kuisifia hii Qur'an katika sifa zilizokuwa bora kabisa. Lakini faida tano na mwisho, ala da'i ila Allah ta'ala an yakuna alquranu alkarim wasilatuhu al'udhma. Mlinganizi katika dini ya Allah tabaraka wa taala inahitaji Qur'ani tukufu iwe ndiyo wasila wake bora wa kulingania fi da'wati ila rabbih, wakati analingania katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Fayusmi'uhu an-nas isma'a ta'thir, au anawasikilizisha watu Qur'an usikivu wa kuathirika nayo. Fayufassiruhu lahum, awafasirie Qur'an, wa yahtaju bihi ihtijajan sahiha, ajenge hoja zake kuwavutia watu katika hii Qur'an, ujengaji wa hoja zilizokuwa sahihi, fi ta'yidi ma yad'uhu ilayhi min alhaq, katika kutia nguvu kwa kile ambacho wanaolingania wao katika haki. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da'wa ya wafuasi wake katika majini na wanadamu. Ikhwani fil iman, faida ya mwisho kabisa, majini na kwa lugha nyingine mashetani wakiwa ovu, hawa ni viumbe kama sisi, ni mukallafuna kama tulivyokalifishwa sisi. Hakuna dakhali yoyote baina yetu sisi na wao isipokuwa dakhali ya kuwa kwao ni mukallafuna, si mukallafuna. Tunataawani katika vile ambavyo tunaweza taawani ndani ya mipaka ya kisheria, na sio kila mmoja anaweza kufanya muawana huo baina yake na baina majini. Wapo ahlul ilmi Ambao walikuwa wanafundisha majini katika durusu zao, na majini walikuwa ni wanafunzi kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo katika ahlul ilm. Anakaa kwenye darasa lake, anashuhudia inatoka kwenye dari karatasi, inapita kwenye dari karatasi, anaipokea karatasi, anafunua, anakuja kuona kuna maswali yameulizwa na majini kutokana na darasa aliyoitoa. Anasoma yale maswali, anajibu maswali yale, alafu inakuwa ni faida. Al-Allamatul Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi katika Darul Hadithi Dammaj. Hili ndio tukio la juzi, zama hizi ambazo tunaishi nazo. Katika Darul Hadithi Dammaj, mashetani walikuwa wanawakera sana binadamu, wale wanafunzi talabatul ilm waliojikusanya pale. Siku moja amefanya muhadhara, ukiangalia katika mitandao ya jamii huko mpaka leo muhadhara huu, Nasihatul Jinn wa al-Imam Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, nasaha kwa majini. Akapiga muhadhara ule. Baada ya muhadhara ule, wanafunzi hawajawahi kudhurika hata mara moja mpaka leo na majini wale. Majini kuanzia pale wakatawanyika, wakaondoka, wakaenda kutafuta kambi nyingine. Ile Darul Hadith Dammaj wakaiacha, ikawa tulivu mpaka leo. Namna gani wanawazuoni wa haki wanataamali na majini katika misingi ya haki. Ama hizi batili ambazo tunaziona kwamba shekhe au shekhe mpaka uende ukanunue majini wakusaidie katika kuongoza kwenye kazi yako ya ushehe. Nilifika katika ziara ya mikoa ya kaskazini, ya kanda ya ziwa, mikoa ya kanda ya ziwa, nikauliza mbona kila msikiti nasikia shehe wake mganga, kila msikiti shehe wake mganga? Wakaniambia kwamba mashehe wanasema we bila kuwa na elimu hii ya mambo haya utakuwa unachezewa chezewa. Kaambia mimi sina elimu hiyo, lakini ni shehe na nakuja kufanya dawa kwa hapo nichezee na nini? Kwa hiyo imekuwa ni utamaduni wa ajabu, hata Uislamu wenyewe haujasema chochote katika mambo haya, lakini anafanyika haya na bahati mbaya eti anaegemezwa na dini ya Uislamu, wakati dini ya Uislamu ipo mbali na mazonge zonge hayo na vibweka bweka hivyo. Ikhwani fil imani, nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana hudatan muhtadin ghayra dhalin wala mudillin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.